So kila mtu ana starehe yake ambayo hataki watu wengine waijue, anahisi aibu kwamba watu wengine wakijua itakuwaje, anaificha. Kila mtu ana hiyo starehe, na inaweza kuwa mziki, inaweza kuwa chakula, inaweza kuwa TV show ambayo unapenda kuiangalia, lakini watu wengine hutaki wajue kwamba wewe unapenda kuangalia vitu hivyo au unapenda kutumia vitu hivyo au unapenda kufanya vitu hivyo. Sasa kitu ambacho unapenda kukifanya lakini hautaki watu wengine wajue kwamba wewe unapenda hicho kitu, kwa Kiingereza hicho kitu kinaitwa guilty pleasure. Sawa sawa. Kwa mwanaume hataki watu wengine wajue kwamba yeye anapenda taarabu, na hii nadhani ipo kwa wanaume wote. Ukiangalia zile show za taarabu za kina Mzee Yusuf na nani, wanaume unawaona pale kwenye show, lakini huku mtaani hakuna mwanaume anakubali kwamba yeye anapenda taarabu. Okay, niambie chini kwenye comment section guilty pleasure yako ni ipi, alafu mimi nitasahisha grammar. Kwa Kiingereza andika hapo what's your guilty pleasure, au ndio upendi watu tujue. Kama upendi basi mtungie sentensi hata mtu mwingine kuhusiana na guilty pleasure. Mimi nitapitia kuangalia kama grammar ziko sahihi. Naitwa Mtumba, until next time.